Taarifa tulizo nazo punde ni kufatana na kandanda kambini Nyarugusu. Rais wa mpira kambini Nyarugusu anayejulikana kama Kinua amepigwa na mashabiki wa mpira kambini Nyarugusu, kisa ni kupenda kula rushwa, na inasemekana kuwa Kinua anayafanya hayo kwa sababu timu ambazo hazimlipi pesa au hela ya rushwa kuanguka ama kuangushwa hata kama zilikuwa na michezo bora. Kufatana na mashabiki na wachezaji wa mpira kambini Nyarugusu wamelalamika kuwa Kinua ana tabia hiyo pale tu ligi inapokaribia ukingoni au mwishoni. Madai yanaeleza kuwa Kinua anasababisha vurugu ili timu ambazo hazitoi kitu kidogo zianguke kwa vurugu. Kwa hivyo Kinua kacharazwa au kupigwa na timu pinzani ambazo zilikuwa ulingoni jana kutokana na madai hayo. Mkasa huo unaweza ukasababisha kutokuwa na uaminifu kati ya timu za mpira na wasimamizi wa mipira kambini Nyarugusu. Rais wa mpira wa miguu amepigwa kwa tetesi ya kupokea rushwa kwa timu ambazo hazifanyi vizuri ili wafike kupita kwenye michezo. Wadau au mashabiki wa mpira kambini Nyarugusu wamedai ya kuwa viongozi na kamati kuu ya mpira kambini Nyarugusu ikae chini kwa sababu uaminifu unaweza ukapungua. Kipigo alichokipata hapo jana kwenye mechi, Kinua alichukua maamuzi ya kukimbilia bodaboda kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Na taarifa imetolewa na Power TV kutoka Sweden. Tunashukuru, tunaomba subscribe, comment, like na kushare video zetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka hapa Power TV Sweden. Asante sana.